Mume wako kaja hapa akasema umemtuma amekuja kuchukua shilingi 300,000.
Si ameenda kunywa pombe. Na amenywa pombe sasa huyu ndugu yangu analia, unajua analia.
Taifa yaani hapa tujumue vijana si vingapi na visehemu vichupi chupi tukavizungusha huko mtaani.
Sana kweli maana. Wewe shoga yangu utakapokuwa unalinga sasa. Wewe humu kuelewa.
Akudai
Siwezi kukuelewa. Si ukutuma.
Jamani, ndo mnabeba vyote kweli?
Wewe.
Ndio tunabeba.
Na bado.
Kwa mwanangu huyo nataka niambie kikoba kizima ndio hii mwanangu, afu acha tu.
Sikia sasa. Sio.
Mama Rei.
Abe mume wangu.
Makamchongo na kafukuzia.
Kamchongo gani tena hapo bale? Kila siku michongo.
Akitiki tu hapo.
Eh?
Watanijua.
Mume wangu kila siku na michongo mipya. Hata hizo sizioni, sijui unapeleka gapi mimi.
Wewe subiri, mambo mazuri hataki haraka. Tatizo lako wewe unataka nikikwambia kitu hapo hapo uone matokeo yake.
Haya, mimi nasubiri kuyaona hayo mambo.
Wewe utatembelea ndege ya chini.
Niambie tena.
No.
Haya mume wangu.
Mimi kina Rei watakuwa wanaenda shule zile za magari.
Sio tena za vidumu na mfagio.
Ah we. Mwanangu aendage na vidumu vya maji wapi na wapi.
Ila hilo nalo neno. Nitakuwa na maana mume wangu, maana yule majirani anatesa watoto zetu, kisa anajua Kiingereza, watoto wake watoto wetu wa juu.
Sasa hapo naona nikosea kidogo. Ina maana mpaka sasa hivi sio amana, si ndio?
Hamna, nimesema tu balehe, endelea na kazi yako.
Usemaje? Si ndio najipa max za uongo hapa.
Hapana mume wangu.
Mama Lei.
Oh, shoga yangu.
Shoga yangu, mbona unafagia sasa hivi? Hujui kama muda wa chama huu?
Muda wa chama shoga yangu. Mimi yani leo nimeomba ruhusa shoga yangu, nitakuja ila
Utakuja saa ngapi shoga yangu? Unajua mimi walikuwa wakali wale.
kuna mishe naenda kuifuatilia kwa mara moja.
Baba yake kumbe upo sasa hizi.
Sawa shemeji, kwema?
Uko poa?
Habari ya nyumbani?
Nakuona unaandaa viatu nini utaka utoke mtoko.
Si unajua tena sisi wanaume.
Ah, kweli kweli kwenda kupambana shemeji yangu. Vipi vipi?
Shoga yangu hapa. Yaani kwanza yani nataka nikaoge nipitie pale kwa mama fulani, kuna vinguo vyangu nilimwagiza na nikachukue vijana vile vitatu.
Sasa si muda unaondoa unaenda shoga yangu.
Nimeomba ruhusa shoga yangu, ila ile hela 300,000 lazima nichukue kwa biashara ninayoifanyia.
Lazima nichukue shoga yangu.
Ndio biashara shoga yangu. Tutaifanya shoga yangu.
Sana kweli maana.
Yaani hapa tujumue vijana si vingapi na visehemu vichupi chupi tukavizungusha huko mtaani.
Wewe shoga yangu utakapokuwa unalinga sasa. Wewe humu tu.
Wewe ulingi shoga yangu.
Sasa shoga yangu wewe ni wai.
Wai, nitakutana Mbona mwachi shemeji yako na una hela?
Maana mbona unakuwa na midomo? Ah, sawa.
Haya.
Mbona wengine siwaoni wako wapi?
Walikuwa wamepata dharura.
Hiyo dharura wamemtaarifu nani? Katibu una taarifa nao?
Sina taarifa ya mtu yoyote, na sasa hizi imekuwa ni kama mchezo. Mtu ana dharura hasemi, anashinda tu nyumbani.
Aha.
Abdul aliniambia nije nimwombee ruhusa jamani.
Ah, hujaombwa. Amemwomba mumwombee ruhusa nani? Ndio muda huu wa kwanza kuomba ruhusa.
Alikuwa amepata dharura mzee.
Jamani, wengine sawa wote hapa. Yaani kila mtu ana kazi ya kufanya. Mimi mwenyewe na kazi zangu kibao. Mtu anajiamulia aje asije. Haina shida, tutadili nao, faini zitawahusu. Na achana na hayo kwanza. Haya. Ajenda leo iliyopo hapa mezani. Mimi na mwenzangu katibu hapa tumekaa tumelijadili, tumeona tuliweke sawa. Humu ndani kuna watu wanazidisha kukopa. Na yaani kuna watu wana mikopo
Kabisa.
Moja ya kweli maana.
mikubwa iliyofululiza.
Ndio.
Na sijui ni nyinyi wajumbe ndio mnaoruhusu kukopa.
Tuambiane tu vitu hapa.
Sasa hapa kuna ratiba tumeiweka. Mtu yoyote atakayetaka kukopa hela hapa mezani aje na wadhamini wawili au kitambulisho. Au unasemaje katibu?
Ya, na tulipojadili.
Ndio. Hiyo imekaa poa.
Ndio hivyo?
Imekaa poa kabisa jamani maana.
Ehe. Aje na wadhamini wawili au kitambulisho.
Hiyo haki itatendeka.
Hili swala linamhusu sana Mama Tunu. Mama Tunu, wewe una mkopo huku alafu na urejeshi kwa wakati, unaleta tu riba, sijui una maana gani na sisi, na hizi hela zinahitajika, tunaenda kuvunja kikoba. Una shida gani?
Jamani, sina shida yoyote, ila tu hapa katikati hali ilikuwa ni ngumu jamani, ngumu.
Hamna makusudi huyo.
Ila mnipe tu muda kidogo, mimi leo ndio tunawarudishia. Afu mnipe nafasi ya mara ya mwisho, mnionee huruma mwenzenu.
Mwanangu sasa hivi tunachoka. Yaani tunachoka kabisa maana. Sijui kama hizo hela zitarudi.
Wenyewe na sisi tuna matumizi na hizo hela jamani.
Na leo zitarudi kabisa.
Ah, mimi swala ndio maana nimeleta kwenu wajumbe. Nyinyi ndio itabidi mlijadili. Wanaokopa.
Jamani wanaokopa mbona kama tunabembelezana? Ah.
Andika hapo.
Nani hapo?
Sharifu Omar.
Unakopa shilingi ngapi?
200,000.
200,000, okay.
Sasa hizi jamani.
Ah, salama kabisa.
Mwingine?
Mwingine? Nani? Mama Asha. Unakopa shilingi ngapi? 250,000. Msiwe mnasumbua kwenye kurejesha nyinyi. 250,000 kubwa sana hiyo.
200,000. Mama Asha atakopa 200,000.
200,000.
Hela zitoshe.
Okay, sawa. 200,000, 200,000.
Samahani mwenyekiti.
200,000.
Mimi nimeagizwa na mke wangu Mama Lei.
Ah, Mama Lei.
Ndio.
Ah, okay. Wewe ndo mmewe?
Ndio, ameniambia kwamba kuna
Ya, bila shaka, bila shaka. Ehe, tunakusikiza mzee.
Ameniambia kwamba kuna kiasi cha fedha nije nichukue.
Ah, okay. Una taarifa naye?
Mama Lei alikuwa kwa shilingi 300,000.
300,000. Okay, kwa ndo amekuagiza uje mchukulie?
Ndio.
Ah, basi hamna shida. Mwambie asumbue kwenye marejesho. Hey, tutaleteana migambo nyumbani pale. Tutaleteana migambo nyumbani pale. Mwingine?
Ah, wametosha. Katibu.
Basi.
Hii hapa mzee wangu.
Ah, mweke kwenye bahasha, mweke kwenye bahasha. Wewe unataka watu washike hivyo wakimkaba je, watarejesha vipi hawa? Na watu wakaba wanasumbuaga kulipa hawa.
Asante.
Ah, nashukuru sana.
Basi sawa mzee, asumbue kwenye marejesho.
Haina shida hiyo kiongozi. Wala usiwe na wasiwasi.
Ah, basi hamna shida, hamna shida.
Nashukuru sana.
Ah, bila shaka.
Asante, karibu.
Shukrani sana jamani.
Ah,
Asante.
Kwa hiyo ndugu zanguni hapo nadhani fedha zote tulizokuwa nazo leo tushazitoa, na kama kuna mtu hajapata sasa tutakutana katika wiki ijayo kwenye kikao kingine. Unaweza kupata, tusisikie vibaya jamani.
Lakini mwenyekiti, mimi nilikuwa wa kwanza mwenyekiti.
Tena ndo na kelele kweli wewe. Tulia hivyo hivyo. Matundu, tunaomba hizo hela, naomba uzirudishe. Sawa. Muda unazidi kwenda hapa, marejesho yarudishe jamani. Mtu yote anadaiwa huko nyuma. Naomba hizo hela zije. Msije mkasema mwenyekiti wao, mwenyekiti anaongea sana, mwenyekiti mkali, mnanikosea nini siku za siku. Mtu amekatika hapa mnaanza kusema, "Oh, hela sijui nini mwenyekiti amekula." Mfano wewe, mama amekuja kukopa hela hapa, alafu ndio hivyo mnachelewa kuna chama sija hapo hamtoi taarifa.
Mume wangu
ndio hivyo. Mume wako kaja hapa akasema umemtuma amekuja kuchukua shilingi 300,000. Kaondoka nazo hapa.
Mwenyekiti, samahani, mimi sijamtuma mume wangu hela. Ndio kwanza nimekuja kuchukua hizo hela na biashara nazo.
Sasa kama hujamtuma sisi tufanyaje? Kaja hapa.
Taratibu, taratibu.
Naomba ongea katibu.
Mama, tusikizane kwanza, sawa? Yule ni mume wake nani?
Mume wangu.
Mume wako wewe?
Ndio.
Sasa wewe, sisi tutajuaje ya familia kama umemtuma au hujamtuma? Yule ni mmeo.
Kwani mimi sina miguu mpaka nimtume wewe mume?
Ndio kaja akasema
Dada, usituchanganyishie mafaili hapa, sawa? Sisi tunachojua mume wako umemtuma aje kuchukua hela hapa mbele.
Mwenyekiti, mimi hilo silielewi. Ninachotaka ni hela. Na nikuta ametumia. Mtajua nyinyi. Jikusanyeni mlipe hela zangu.
Ndugu yangu, usitupandishe kisukari, tupo kwenye chama hapa. Sisi tunakuelekeza. Wewe na mume wako mtamalizana nyumbani, maana wewe ndio umemtuma, sisi tumefuata sheria kama ilivyosema. Wewe kama umemtuma aje kuchukua hela hapa mbele. Oya.
Shilingi 300,000 ishatoka, hatutoi hela nyingine mama. Sisi tumeelewana hapo.
Ndio hivyo. Hey, mwenyekiti, msinizoee. Ninachotaka ni pesa yangu.
We, tena shika adabu yako.
Shika adabu Shika.
Shika adabu yako Nyie, tunaanza kuzoeana.
Mama ni hela.
Subiri, subiri nikwambie. Ni wajumbe mlikuwepo. Huyu mtoto anaanza kunivunjia heshima, sawa? Huyu uongozi jamani mimi Wewe ni mtoto mdogo.
Kwenye
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Usiende kunipandishia, unanipandishia
Hatujaja kupokeana, unaelewa? Hatujaja kupokeana. Wewe mama, hatujaja kupokeana. Hebu heshimu kikao basi. Usiharibie kikao.
Katibu na kuongea naye.
Namfuata huko nyumbani.
Wewe, naomba tusivunjane heshima. Jamani, mimi nachoka jamani.
Usituharibie kikao sisi. Nenda bwana.
Jamani, mimi uongozi nauchoka jamani. Kama unajua anaweza kuja kunipokea hadi kunipokea. Hizi ni dharau. Yaani natukana
Hatuwezi kutoa hela mara mbili sisi. Hatuwezi kutoa hela mara
Ndio maana mimi nimesema hapa, sasa hivi nikuja na vitambulisho pamoja na nanili na wadhamini ni wawili. Ndio kama haya mambo yanatokea hivi tunaanza kudhalilishana na watu wadogo sasa hivi.
Huku ni kuvunjiana heshima kabisa huku.
Jamani, kikao kifunga, kila mtu aende nyumbani, hitimisho ndio hilo. Mtu yote anayehitaji pesa hapa aje na wadhamini au kitambulisho au vyote kwa pamoja. Unasemaje katibu?
Ya, Hilo limeisha. Kuna mwenye neno labda.
Hiyo imekaa poa. Hapo imekaa unyama.
Na kiatu cha kulia.
Amna, imeisha kabisa, imeisha.
Hey.
Limepita bila mjadala.
Ah, limeshapita.
Sio kuvunjana heshima namna hii.
Imekuwa na amani kabisa.
Hizi ni dharau hizi.
Balei! We Balei! Balei! We Balei! Shanja kunywa pombe jamani. Sielewi. Napata wapi hela za watu?
Ndugu yangu. Vipi, mbona unanitia huruma hivyo? Shida nini? Mbona umekaa kiunyonge hivyo?
Yaani acha shoga yangu. Kaa hapo nitazame.
Mbona sikuelewi shoga, unanitisha mwenzio.
Bora hata unielewi.
Ehe. Kwa hayupo kwanza amechukua hela kule.
Huyu mwanaume si hayupo?
Umezipata hizo hela?
Nipate wapi?
Ehe.
Sijui kaenda kunywa pombe, mimi hata ndo sielewi.
Mungu wangu Yesu, hivi hizo hela umezipata kweli? Maana amekuja amechukua kule hela. Hey, Mungu wangu kama ndo. Hey, tutafanya shoga yangu.
Nimezipata wapi shoga yangu? Yaani sielewi. Hivi unaweza kulipa hela zenyewe hujazitumia?
Mungu wangu, we. Mbona pagumu hapo? Na hizo hela ulikuwa unazihangaikia, unazitolea jasho.
Ndio sielewi. Wewe acha tu shoga yangu, yaani hapa mambo ni magumu.
Eh.
Subiri aje, namkomesha leo.
Sasa umfanyie si mume wako sasa utafanya nini?
Uwe mume wangu, hela za watu shoga yangu, kumbuka.
Sasa kama toka amezitumia utafanyaje? Utazilipaje hizo hela?
Ndio aje hapa atuongee tutalipaje. Atauza hata vyombo vyake humu ndani.
Mungu wangu, pole rafiki yangu.
Asante shoga yangu.
Mimi nataka tu nikufikishie ujumbe kusema mume wako amekuja kuchukua hela kule.
Yaani wewe acha tu.
Pole.
Yaani nikajua yule mwenyekiti wako ananitania tu ili hizo hela azibane anisingie.
Mimi hakuna kusema sasa. Alikuwa anakutania wapi shoga yangu? Amekuja pale, mimi mke wangu ameniagiza nichukue zile hela sijui na nini, kwa tukamkabidhi. Haya, bye bye hivyo yani. Kumbe hajakupa hizo hela za shoga yangu.
Uwe, yaani sijamuona toka asubuhi alivyotoka.
Yesu kimeumana. Yesu Mungu wangu.
Hata sijui alipo.
Sasa utafanyaje?
Ndio sielewi.
Na hizo na alipocharuka kule mtu jamani amecharuka. Unajua amecharuka? Sijui utafanyaje? Mimi nakuonea huruma. Yaani nakuonea huruma.
Yaani wewe hawa wanaume wa siku hizi sijui wanaume wakoje. Anashindwa kutafuta hela, mwanaume mzima anakuja kweli kwenye kikoba anaanza kumtaja jina langu.
Sasa kama shoga yangu ndio hivyo, najua mnabebishana sijui na nini, najua tuwezi kumfanya kitu chochote. Utafanya nini sasa?
Kubebishana wapi naye kwenye hela kuna kubebishana? Shoga yangu nataka nifungue kae ka biashara.
Ndugu, sasa utafanyaje sasa hela umekosa? Cha msingi shoga yangu hapo ni maana sijui kama ndio na hizo hela. Maana
Yaani
shoga yangu, maana
kati ya shoga yangu wanaume ndo wanafika.
maana
Bora hapa nisimame na kama shoga yangu maana. Huenda na kwamba kipata vichenji.
maana
Ah. Mama Rei kipenzi chako.
Mara kipenzi chako mimi. Wewe mwanaume, hezi leo ulizoenda kuchukua kwenye kikoba ziko wapi? Nini nimeambiwa umeenda kuchukua 300,000 kwenye kikoba. Mimi 300,000 Balei yaani Balei ukujua nataka nifanyie nini?
Dunia hii.
Ah, hizo hela ziko wapi? Naomba labda nikusikilize mume wangu, ziko wapi hizo hela?
Yaani mke wangu uniulize hata nilikotoka nimetembeaje.
Ulikotoka yaani umeelewa nasema ulikotoka.
Kwanza wewe nani kakwambia mimi nimeshachukua hizo hela?
Auelewi? Wameniambia wanachama wenzangu.
Ina maana wewe umeenda kwenye chama.
Nimeenda. Kwa nini sienda kati nikwambia naenda kufuata hela kwa ajili ya biashara? Hey. Yaani wewe mwanaume leo utanielewa. Twende kwanza kuona shoga unakuja.
Mimi naomba nipumzike.
Haya.
Upumzike wapi? Wewe mwanaume wewe. Wewe usubirie. Mwanaume leo ataenda kunieleza huko ndani.
Maajabu haya jamani. Pambe hii jamani. Mwanaume amekula hela zote za mke wake. Sio utafanyeje? Maajabu haya. Basi nikawapa tubuyu kule maana sio kwa ugua moto moto jamani. Pambe hii jamani.
Tutateseka, lakini sihitaji kuharibu maisha ya vijana wenzangu.
Kuharibu maisha.